Katika asbab ambazo kwamba tulizitaja katika khutba iliyopita, sababu ya kwanza ambayo inamfanya mja awe ni mwenye kupata ladha katika ibada anazozifanya ni mujahadatu nafs wa ta'widu nafsi ala alibada, ni kuipinda nafsi na kuizoeza nafsi yako katika zile ibada ambazo kwamba wazifanya, uikaze nafsi juu ya kufanya ibada kama zile, ili nafsi iweze kuzoea mpaka ifike wakati kwamba nafsi haiwezi kuridhia wala haiwezi kupata tumanina isipokuwa inapoingia ndani ya ibada. Utakuwa umefikia makamu ya kwamba unaweza kupata ladha na unaweza kupata taam ya zile ibada ambazo zifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nukta ya pili miongoni mwa nukta ambazo kwamba ndiyo maudhui yetu ya leo, Muislamu wakati anapofanya ibada daiman huwa ataka apate athar, ataka apate inikasat, ataka apate zile fawaid ambazo kwamba zimo ndani ya ibada ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametumba kwa ajili yake. Jambo la pili ni al-iktharu min an-nawafili wa at-tanwi' ala sifatiha wa ahwaliha, ni Muislamu kuzidi katika kufanya nawafil, Muislamu kuzidi katika kufanya sunan, Muislamu kuzidi katika kufanya zile ibada ambazo kwamba ni za khiari, ibada ambazo kwamba ni vizuri kuzifanya Muislamu baada ya kufanya zile ambazo kwamba ni za faraidh, baada ya kufanya zile ambazo kwamba ni za alwajibat, baadaye Muislamu ajipambe na kufanya zile ambazo sheria yetu na dini yetu imetuwekea kwamba zinakuwa ni jawabiru lilfaraidh. Mara nyingi huwa tukitaja kwamba Muislamu si mkamilifu, mwanadamu ni dhaifu, huwezi ukaja katika ibada ukamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama namna ambavyo Mola Tabaraka wa Ta'ala anastahiki kufanyiwa ibada kama ile, isipokuwa wewe ni mwanadamu na neno la mwanadamu lenyewe la maanisha udhaifu. Isitoshe Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuhakikishia kwamba sisi ni madhaifu, wa khuliqa al-insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa katika hali ya udhaifu. Kwa hiyo udhaifu huu ndio ule ambao kwamba watufanya sisi tuwe hatuna cheo, tuwe hatuna daraja, tuwe hatuna makamu ya kuweza kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala kama yastahiq tabaraka wa Ta'ala. Kwa maana hiyo ndiyo sheria yetu na ndiyo dini yetu na ndiyo Uislamu wetu ukatuwekea vitu ambavyo lao tutavifanya itakuwa ikikamilisha walau baadhi shay katika zile ambazo kwamba zimepungua kwa ajili ya udhaifu wa kibinadamu, kwa ajili ya nuksan ambazo kwamba mwanadamu arifaha au lam yaarifha. Kwa hiyo wenyewe wanatuambia as-sunanu jawabiru lilfaraid, sunna ni zitu ambazo kwamba huweka ziraka katika zile ambazo kwamba zimepungua na zimeingia dosari katika fardhi ambazo kwamba tumesimama na kuzifanya. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo yanaweza kumfanya Muislamu apate ladha katika ibada anazozifanya ni kuzidi kufanya nawafil na kuzidi kufanya sunan baada ya kukamilisha zile fardhi ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala amemfardhishia. Unaposimama na kufanya nawafil, unaposimama kuweka at-tanawwu fi nawafili wa fi almustahabbat wa fi at-tatawwu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukuweka makamu ambayo kwamba ni makamu ya ajabu sana, kama namna ambayo tutasikia katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kutoka kwa Mola Tabaraka wa Ta'ala. Sunna ambazo kwamba zinahitajika Muislamu azifanye ni sunna nyingi ambazo kwamba ziko, tumeelezwa katika sheria, tumeelezwa katika Uislamu, tumeelezwa katika dini yetu ambayo kwamba ametuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kitu ambacho kwamba ni cha muhimu kwa Muislamu ni kwamba atanawa katika zile nawafil. Nawafil ni nyingi, mara uswali nawafil za swala, sunna za swala, mara ufanye sunna za kufunga, mara ufanye as-sadaqat, mara ufanye mambo tofauti tofauti, maanake uwe watanawa, mara wafanye hili, mara wafanye lile, kidogo kidogo. Usiwe wewe umesikia kwamba lazima tufanye nawafil katika sheria na katika dini, basi ukashika jambo moja ambalo kwamba itakuwa ndio hilo hilo ufanye jambo lingine. Hiyo haileti uzuri. Je, unajua kwa ajili ya nini? Kwa sababu mwanadamu ni mtu ambaye ana tabia ya kuchoka na kitu ambacho kwamba amezoea kukifanya mara kwa mara. Kwa hiyo dini na sheria imetuambia tutanawa, tubadilishe badilishe. Leo ukishika sunna za swala, Mara hii washika sunna za saumu, mara hii washika sadaqat, mara hii washika mambo mengine ambayo kwamba yatakuwa ni yenye kukujalizia wewe katika zile kasoro ambazo kwamba zimo ndani ya faraidhi zetu kutokamana na udhaifu wa kibinadamu ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuumba nayo. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika hadithu al-Qudsi ambao yarwihi an rabbih subhanahu wa ta'ala kutoka kwa Sayyidina Jibril, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in mimma aftaradtuhu alayhi. Mola Tabaraka wa Taala anatueleza chuni na anatupa njia na anatupa asbab miongoni mwa asbab zinazokuweza kumfanya Muislamu apate alqurbu minhu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mola subhanahu wa ta'ala katika kutuumba malengo na shabaha ni kwamba nyinyi mlioumbwa, nyinyi ambao kullukum iyalullah, ni Mola subhanahu wa ta'ala baada ya kuwaumba mushikamane na yule ambaye yeye ndiye aliwaumba na nyote ni wake yeye Mola subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo miongoni mwa asbabu ambazo kwamba Muislamu anaweza kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kushinda sababu yoyote ni zile fardhi ambazo Mola Tabaraka wa Taala ametuwekea. Ndiyo katika hii hadithu al-Qudsi atuambia ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in mimma aftaradtuhu alayhi, mja wangu hakunikurubia kwa haraka zaidi, kwa ukaribu zaidi kwa kitu chochote kuliko ile fardhi ambayo kwamba nimemwekea. Maana yake ni kwamba unapofanya fardhi ndio sababu ya namba ya kwanza inayokufanya wewe uwe karibu na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in mimma aftaradtuhu alayhi, hakunikurubia mimi mja wangu kwa kitu chochote kuliko zile ambazo kwamba nimemfaradhishia. Unaposwali swala ya dhuhuri ya fardhi, umejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ambayo hakuna zaidi yake. Unapofanya salatul asri, unapofanya swala tano, umefanya sababu ya kujikurubisha na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ambayo hakuna zaidi yake sababu nyingine yoyote, maadamu hiyo ni fardhi. Unapokuja kufunga saumu ya Ramadhani ambayo kwamba ni saumu ya fardhi, umejikurubisha kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ambayo hakuna zaidi yake njia yoyote ambayo inaweza kukukurubisha na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu jambo ulilofanya ni jambo la fardhi ambalo Mola Subhanahu wa Ta'ala iftaradahu alaik, amekufaradhishia mambo kama hayo uyafanye. Lakini hadithi ikaendelea, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam atuambia kwamba Mola Tabaraka wa Taala anaendelea kusema kwamba wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba, mja wangu hatoacha kunikurubia mimi kwa zile sunna, hatoacha kunikurubia kwa nawafil, hatoacha kunikurubia kwa at-tatawwu, hatoacha kunikurubia kwa almustahabbat, hatoacha kunikurubia kwa as-sunan, mpaka ajri inayopatikaniwa na thawabu inayopatikaniwa. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema hatta uhibba, mpaka mja kama huyu nitakuwa ni mwenye kumpenda. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote tuingie katika mahaba yake. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote tuwe ni katika almahbubina ilayhi Subhanahu wa Ta'ala. Idhan wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba, hatoacha kuwa mja wangu yuanikurubia kidogo kidogo kwa sunna, mara sunna za swala kablia, mara sunna za swala baadia, mara sunna za saumu za Jumatatu, mara sunna za saumu za Alhamisi wa hakadha, na sunna zingine ambazo kwamba zipo. Mja wangu hatoacha kuwa katika hali hii mpaka afike katika daraja ya kwamba inni uhibbu, mimi nampenda mja kama huyo. Unapoingia katika daira ya kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupenda, yuqarribuka ilayhi, anakuinua daraja ya, anakuweka katika daraja ya kwamba wewe ni katika ahlul mahbubiyya wa min ahli alqurb ilayhi subhanahu wa ta'ala. Ukifika katika daraja kama hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuraqik min darajati al-iman ila darajati al-ihsan. Mola Subhanahu wa Ta'ala unapofikia katika daraja za kwamba umemwabudu mpaka akakuweka katika ahlul mahbubiyya, baadaye hukuinua daraja yako kutoka katika al-iman akakupeleka katika daraja ya al-ihsan. Al-ihsan wal-iman ni ile ambayo hukamilishwa na al-Islam. Nguzo ya kwanza miongoni mwa nguzo za dini ni al-Islam, nguzo ya pili ni al-iman, na nguzo ya tatu ni al-ihsan, kama ilivyokuja katika sheria yetu. Alipokuja Sayyidina Jibril alayhi salam kumuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akhbirni anil Islam, fa akhbarahu biakmalihi, faqala lahu akhbirni anil iman, fa akhbarahu biakmalihi, thumma qala lahu akhbirni anil ihsan.
Faqala alayhi salatu wassalam, al-ihsanu an ta'budu Allaha ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Al-ihsan maana yake ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukawa waabudu, ukawa wafanya ibada kama ile, waifanya amali kama ile, kwamba wamfanyia Mola Subhanahu wa Ta'ala, ukafika daraja ya kwamba mpaka wewe huwa wamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani mtu anayekuona kwamba wafanya amali kama ile, yuwakuona kama kwamba wewe uko mbele ya yule ambaye amekufaradhishia kufanya amali kama hii. Ndivyo alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, an ta'budu Allah ka'annaka tarah, umwabudu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kama kwamba wamuona. Yani hali yako unaofanyia ibada kama ile, hali yako unaofanyia amali kama ile, iwe ina react, inaonesha kama kwamba wewe unayemfanyia ibada kama ile yuko mbele yako na kwamba wewe wamuona. Lakini ikiwa hujafika katika daraja kama hiyo, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anakwambia fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, ikiwa wewe humuoni Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, basi yeye Mola wako tabaraka wa Ta'ala yuwakuona. Kwa hiyo ashahid katika mazungumzo ni kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala unaposimama na kumwabudu kwa faraidh ukakamilisha, baadaye ukasimama na kuongeza zile nawafil ambazo kwamba tumewekewa katika sheria, Mola tabaraka wa Taala hukuweka katika daraja ya ahlul mahbubiyya, ukawa ni katika watu ambao Mola tabaraka wa Taala amekukurubisha na amekuweka katika mahaba yake, anakupenda. Mola Subhanahu wa Ta'ala atupe sote mahaba yake tabaraka wa Taala. Unapokuwa katika daraja ya almahbubiyya, daraja yake zaidi inayopanda na faida inayopatikaniwa ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuraqik, yuwakupandisha min darajati al-iman ila darajati al-ihsan, watoka katika daraja ya iman. Daraja ya iman, iman ni ile ambayo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alituambia, al-iman huwa an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Hii ni iman, na kila Muislamu takriban wote wako na daraja hii ya iman, kwa sababu huwezi kuwa ni Muislamu wala huwezi kuwa ni mu'min mpaka umuamini Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba yuko, na uamini mitume kwamba wako, na uamini vitabu, na uamini siku ya mwisho, na uamini qadar kwamba inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mzuri ni kutoka kwake na mbaya ni kutoka kwake. Kwa hiyo hii ni daraja ambayo takriban umumi ya Waislamu wako katika daraja kama hiyo, lakini darajatul ihsan la yablughu ilayhi illa man rahima Allah, illa ahlul mahbubiyyati inda Allah subhanahu wa ta'ala. Daraja ya ihsan si kila mtu anaweza kupanda, daraja ya ihsan si kila mtu anaweza kufika, isipokuwa ni wale ambao wameingia katika walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao wamejipinda, wale ambao wamejikaza, wamevunjavunja nafsi zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola Tabaraka wa Ta'ala akawaongoza njia zake za kuweza kumkurubia zaidi Mwenyezi Mungu, inshallah atupe sote. Ashahidi, unapomwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa faraidh, kisha ukaunga zile sunan kidogo kidogo, nawafil, mara swala za sunna, mara saumu, mara mengineo kidogo kidogo, kama wenyewe wanavyokuambia habba habba tumli alqubba, ama haba haba hujaza kibaba. Kwa hiyo unapojaza kidogo kidogo wafika katika daraja ya kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapopendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, yanayokupata katika athari zake ni mengi na ni makubwa, ambayo kila Muislamu na kila mwanadamu yuwatamani kupata daraja kama hizo. Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwakuinua kutoka katika darajatul iman yuwakuweka katika darajatul ihsan. Darajatul ihsan maana yake ni kwamba wafikia wakati kwamba sasa lile unalolifanya wewe walifanya kwa dhauq, walifanya kwa shauq, walifanya kwa ataladhudh, wasikia raha lile unalolifanya kwa sababu una yaqini na una iman na una hali ambayo ya kwamba wewe lile ninalolifanya mimi nashuhudilia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko na mimi, nashuhudilia kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala muttali'un alayya, ananiangalia, na Mola Subhanahu wa Ta'ala ma'i, yuko na mimi. Allahu ma'i haithu ma kuntu, Mola Subhanahu wa Ta'ala yuko na mimi wakati wote, sehemu yote ninapokuwa. Kwa hiyo unakuwa unafanya ibada kama ile, ukisikia ladha na ukisikia utamu ndani ya moyo wako, kwa kuwa umefika daraja ya al-ihsan ambayo ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kwamba wamuona. Na kwa nini usifike katika daraja kama hiyo? Kwa nini usipate ladha ya katika kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambapo unapokurubia katika zile nawafil, unapofanya katika zile sunan, unapojiweka katika kwamba wewe ni mtu ambaye umejaa katika wakati wako umejaza an-nawafil, Umejaza sunan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupenda. Mwenyezi Mungu akikupenda, madha ba'd? Yunadi li ahli samaa, ya ahli samaa inni uhibbu fulanan faahibbuhu, mimi nampenda fulani na nyinyi mpendeni. Mola Subhanahu wa Ta'ala akishakupenda yeye hasimamii hapo kwamba yeye akakupa mahaba yake fahasb, pamoja na kwamba yenyewe hasbi inatosha, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa ametuumba kwa ajili ya kwamba tufaidike na yeye, na ametuumba kwa ajili ya kwamba tupate mazuri na ya kufurahisha kwa kila aina, baada ya kuweka mahaba ya kwamba yeye ametupenda, baadaye yuwanadi kwa ahli samaa, yuwatoa amri kwa Jibril, ya Jibril nadi li ahli samaa, wape nidaa, waamrishe watu wa mbinguni, wape habari ya kwamba inni uhibbu fulanan, mimi nampenda fulani, faahibbuhu, na nyinyi watu wa mbinguni nawapa amri ya kwamba huyu fulani ninayempenda mimi na nyinyi mpendeni. Kwa nini umepata daraja kama hii? Ni kwamba umezidisha ibada za kumwabudu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ibada ambazo kwamba ni khalisa lahu Subhanahu wa Ta'ala, ibada yote ambayo waifanya kwa ikhlas, ibada yote ambayo kwamba waifanya ambayo malengo yake ni Mola Subhanahu wa Ta'ala faqat peke yake, basi faida yake na ajili yake huwa ni namna hii. Mwenyezi Mungu anakupenda, baada ya kukupenda yeye hukuwekea nidaa kwa watu wa mbinguni kwamba ya ahla samaa inni uhibbu fulanan faahibbuhu, mimi nampenda fulani na nyinyi mpendeni. Fayuhibbuk ahlu samaa, watu wa mbinguni wanakupenda. Hebu niambie kama itakomea tu hapo, watu wa mbinguni wote wao wanakupenda kwa kushirikiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe daraja yako iko kiasi gani? Wewe makamu yako ni makamu gani? Lakini bado hadithi haikusimamia hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kunadi kwa watu wa mbinguni kwamba mimi nampenda fulani na nyinyi mpendeni, bado baadaye hunadiwa na watu wa ardhini, ya ahla al-ardi inna Allaha yuhibbu fulanan faahibbuhu, enyi watu wa ardhini, binadamu ambaye mko ndani ya ardhi munaishi na mtu fulani ambaye kwamba jina lake ni kadha wa kadha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda mtu kama huyo, na nyinyi mnalotakaniwa kulifanya ni kwamba mumwekee mahaba mtu kama huyo. Fahamu kwamba mahaba haya si yale ambayo utaambiwa bwana njoo umpende huyu, la, maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala yakdhifu fi qalbika mahabbatan lihadha ar-rajul. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatupa iman na anatupa mahaba yale ambayo yanatakaniwa umfanyie mtu kama huyu. Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ndiye ana connect moja kwa moja. Wewe hujui, unashtuka mtu ambaye kwamba maanake hata kumwangalia ulikuwa huwezi, wala kumuona ulikuwa hutaki, huna mahaba na yeye hata chembe moja, lakini ghafla ghafla umeona kwamba mtu kama huyu amekuwa na haiba mbele yako wewe, amekuwa na utisho, umekuwa wampenda ghafla. Fahamu kwamba huyu mtu si mtu wa kawaida, ana kitu ambacho kwamba ni password ama ni kalimatu sirri ambacho kwamba ako nacho ndio akaweza kufungua funguo na milango ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba yeye ameunganishiwa mahaba yako ambayo kwamba yalikuwa ni ghali kumpenda mtu kama huyu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampuliza ndani ya moyo wake kwamba mimi nampenda fulani na nyinyi mumpende. Mola Subhanahu wa Ta'ala anapokupenda, na katika asbabu za kupendwa ni kule kunyosha mkono, vile vile sadakati unazozitoa, tabarruati unazozitoa, swala unazoziswali, sunna za saumu unazozifanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwekea mahaba kutoka kwake yeye. Baadaye ananadi kutoka kwa watu wa mbinguni kwamba mimi nampenda fulani na nyinyi mpendeni. Baadaye vile vile anatoa nidaa kwa ahlul ardi kwamba ya ahlul ardi inni uhibbu fulanan faahibbuhu, mimi nampenda fulani na nyinyi fanyeni mahaba ya kumpenda mtu kama huyu ambaye mimi nampenda kama Mola wenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anarusha chembe chembe za mahaba katika kifua chako. Utampenda mtu kama huyu ukitaka na usitake, kwa sababu ametia kalimatu sir na ameweka password katika njia yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo binadamu yote hawezi kuijua password kama hiyo. Ndio itafika mja kama huyu ibada zake anazozifanya, kwa sababu yeye ni mtu ambaye yuko karibu na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, ni mtu ambaye Mola Tabaraka wa Ta'ala amemwekea katika daira ya mahaba. Kila analolifanya analifanya kwa shauku, kila analolifanya analifanya kwa ladha, kila analolifanya analifanya kwa mahaba, kwamba hili ninalolifanya nalifanya hali ya kuwa mimi nasikia raha katika kufanya jambo kama hili. Kwa hiyo katika kueneza, katika kuongeza sunna ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ni miongoni mwa asbab za kupata ladha katika ibada ambazo kwamba tunazozifanya. Utakapozidisha sunan baada ya kuwa faraidh ambazo kwamba tumewekewa umezikamilisha, moja kwa moja utakwenda kupata alqurbu min almaula Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala. Baada ya ukaribu utapata mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio utakuta kwamba wewe Moyo wako hauridhiki isipokuwa unapokuwa unaingia katika ibada. Limadha? Kwa sababu mwanadamu ni yule ambaye amefahamu malengo ya yeye kuwekwa katika dunia kama hii, na malengo makubwa ni kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, na malengo ya ibada ni kuwa karibu na Mola wako Tabaraka wa Ta'ala. Ndio utaona kila wakati yeye imma saumu, imma swala, imma dhikri, imma sadaqa, imma islah, imma silatu rahim, yeye daima yuwazunguka ndani ya yale ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala anayapenda. Daima anakuwa yeye yuko ndani ya mardat ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mola Tabaraka wa Ta'ala tujalie sote tuwe katika daira kama hiyo, sote tuingie katika ahlul mahbubiyya inda Allah Subhanahu wa Ta'ala, sote tuwe karibu na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala. Hiyo ni sababu ya pili miongoni mwa asbab zinazomfanya Muislamu aweze kupata ladha katika ibada ambazo anazifanya kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache leo tutakomea hapo inshallah. Mwenyezi Mungu atuwafikishie kila la khairi, atujalie yale ambayo kwamba tuyasikiliza yawe yanaingia katika vifua vyetu, ambayo itakuwa ni athari ya yule anayezungumza, awe anazungumza kutoka katika kifua chake. Mwenyezi Mungu aturuzuku sote tuwe katika hali kama hiyo. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa anam alayh, wafiqna Allahumma lilkhair wa anna alayh. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil.